Peleka yeye kule Nyanza, anaweza kutoa hotuba kwa Kijaluo. Yeye ni Mkenya. Ndio sababu alipoingia kule kwenye Embakasi South, kukawa na ile tena marudio. Nilikuwa na shida mingi sana kufanya kampeni. Mimi nilienda kule najaribu kufanya kampeni kwa yule mwingine, nasema nyinyi ni yote ni watu wetu. Okay. Yeyote ambaye atachaguliwa tutaunga mkono. Kwa hivyo huyu Mawathe ni mtu ambaye ana roho nzuri na roho safi, anasema maneno na akisema anatenda vile amesema. Anasema anatenda vile anasema. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na tumekuja hapa na ndugu Stephen Kalonzo Musyoka. Nimeleta risala ya rambirambi kutoka kwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuweza kufika, lakini amenituma mimi vile na mchango ya shilingi 200,000. Niletea Mawathe. Na amesema nikifika hapa ni salimu Wakamba. Mmechukua salamu zake. Kama wanaazimio tuko pamoja. Hii jamii ya Azimio ni kubwa. Tuna vyama mingi ndani ya Azimio. Na Azimio vile mmeviona iko pembe zote za Kenya. Hatungeweza kushindwa mwaka jana. Waliiba. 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 Lakini imekoma kwa koo. Imekoma kwa koo. Haiteremki. Haiteremki. Anajaribu haiendi chini na kutapika vile hawatapiki. Sio? Sasa wanalaumu tu wale ambao walikuwa pale. Ati hiyo serikali ya handshake ndio ilifanya maovu. Serikali ya handshake iliwacha nyungu tupu. Tulipata kama hakuna chochote. Walianza mwaka jana. Hata kila kitu ilienda, hata mkoko ilikuwa hakuna kwenye nyungu. Sasa mwaka ni mmoja baada ya wakati huu. Tunauliza kama walipata nyungu tupu, kitu gani imekuzuia kupika ugali mpya? Mwaka mmoja hujapika hata ugali mpya. Utapika lini? Haiwezekani. Sasa kwa sababu walikuwa hawana nia ya kuingia kwa serikali. Hawakudhani wangeingia kwa serikali. Chebukati ndiye aliwaweka yeye kwa serikali, lakini walikuwa hawana mpango ya kuunda serikali. Kwa sababu wako na shida, hawajui ya kubili ya kuendesha. Hawajui ya kuendesha na hatutaki kuwaonyesha vile waendeshe. Sasa sisi tulilalamika na tukaita wananchi tujitokeze, na wakajitokeza kwenye barabara. Baadaye wale kutoka nje wakaja wakaongea na sisi tuzungumze. Tukakubali kama wanakubali. Mimi mwenyewe nimeketi chini na Uhuru na bwana Rais Obasanjo. Mimi, Obasanjo na Ruto. Tukakubaliana mazungumzo yaanze. Kwanza tukaweka ile kamati inaongozwa na Otiende Amollo. Wakaenda kule na Sifuna. Tukaona wao damu yao ilikuwa ni inachemka sana sana. Nikasema wacha hao jamaa warudi nyuma, hapa ni wanajeshi wetu, tuweke wale wanajeshi wale wa zamani. Tukaweka Kalonzo pale. Wewe ndio unajua hii maneno ya matamu hii. Nenda kaongea maneno matamu. Maana Waswahili walisema ati maneno matamu mtoa nyoka pangoni. Kalonzo wakaenda. Simeongea na wao. Simeongea. Wameongea, maana yake sisi tulikuwa na mambo yetu, wao walikuwa na mambo yao. Wameongea, hii tumepata, hii tumepata, hii tumepata, imebaki moja muhimu zaidi, gharama ya maisha kwa wananchi. Ndio tulisema vile vile tutatue. Wakakataa. Kata kata haiwezekani.
Katakata haiwezekani. Sasa Kalonzo akaniuliza tufanye nini? Jamaa wamekataa hii. Nikamwambia Kalonzo, wewe wachana hao. Jamaa ni wagonjwa. Si ni wagonjwa? Si ni wagonjwa? Unajaribu kumpatia dawa na hataki. Najua yeye anaugua. Si atakufa? Wacha yeye akufe tu. Wacha yeye akufe tu. Maanake unaona sasa wanajaribu mambo mengi vile mmeambiwa hapa. Kwanza walianza kuagiza bidhaa kutoka ng'ambo. Ati wanaleta bidhaa